Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Iringa ambacho kimeiomba serikali kushughulikia changamoto iliyodumu kwa muda mrefu sasa ya upungufu wa nyumba za wanachama wao na kuwalazimu baadhi yao wapange maeneo mbali ya kazi wanapofanyia kazi na kuathiri ufanisi wa ufundishaji. Hayo yanajiri wakati ambapo manispaa ya Iringa ina zaidi ya walimu 1400 lakini nyumba zao hazifiki 20, ambapo mkuu wa mkoa Halima Dendego ameahidi kushughulikia changamoto hiyo.
Mwalimu Frank Lupeke ni mwenyekiti wa chama cha walimu CWT manispaa ya Iringa. Amesema swala la changamoto ya makazi kwa walimu limekuwa la muda mrefu na limekuwa likiwaathiri walimu walio wengi na wengine wanalazimika kupanga pamoja na wanafunzi wao.
Changamoto ya makazi, changamoto hii ni kubwa sana. Kwa mfano, manispaa ya Iringa ina walimu zaidi ya 1400, lakini nyumba zilizopo hata 20 hazifiki. Kwa hiyo unakuta hawa wengine wote hawana makazi, kwa matokeo yake wanapata changamoto kubwa ya gharama kubwa za makazi, lakini pia wanatoka mbali anakopanga, maanake lazima apange nje ya mji ambako kidogo nafuu ya kodi, ili sasa kuja kazini lazima anachelewa sasa. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tungeomba serikali tusaidie ili tuweze kuwa na makazi bora, lakini yaliyo karibu na mahali pa kazi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Halima Omari Dendego amekiri kuwapo na changamoto hiyo na kuahidi kulifanyia kazi ili kuhakikisha anatatua changamoto hiyo.
Niwahakikishie changamoto zenu tunazifahamu, ila tu zimekuwa wakati mwingine nyingi tunaenda moja kwa baada ya nyingine, lakini tutajitahidi kwenda kwa kasi, na changamoto ya makazi ni kubwa kweli kweli. Maana yake hapa mjini afadhali unaweza ukasema mwalimu anaweza akapanga, kuna maeneo mengine hata nyumba za kupanga hakuna. Kwa hiyo sio kwamba hatuoni, tuko tunabuni mpango, kama Mwenyezi Mungu atatusimamia kwa haraka sana tuanze maeneo ya pembezoni kuja mjini ili mambo yaweze kwenda sawa.
Mkutano wa chama cha walimu wilaya ya Iringa umekutana kujadili masuala mbalimbali ya kimaslahi ikiwemo ununuzi wa basi ili kuweza kuisaidia jamii. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.